Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na HBABA pamoja na mwanadada IRENE UWOYA. IRENE UWOYA siku ya jana alikuwa anatimiza miaka kadhaa, ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Anatimiza miaka kadhaa toka ameingia duniani, japokuwa hajasema ni miaka mingapi. Si kawaida ya Watanzania walio wengi kutangaza miaka yao. Utaona tu kwenye status wanasema kwamba one age ameongeza, mara one year, si vitu kama hivyo, lakini ni vigumu sana kusema kwamba nina miaka 26, nina miaka 30, na miaka 40, na miaka 50. Ni vigumu sana kusema, wanapenda kuficha sana umri wao. Sasa HBABA pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini katika caption yake akawa ameongeza na neno jingine ambalo ndo limezua gumzo kwamba mwakani 2023 zilikuwa zimebaki kama siku 12 mwaka uweze kuisha. 2023 IRENE UWOYA pamoja na HBABA wataenda kufunga ndoa. Watu wakasema kwamba wewe unaonekana bangi zinakupeleka puta. Wewe ufunge ndoa na mwanadada IRENE UWOYA kwa kipi hasa ulichonacho hadi uweze kufunga ndoa na huyu bidada? Umechanganyikiwa nini? Au akili yako imehama, imehamia miguuni? Umeona watu wanamdharau HBABA, lakini yeye akaweza kuposti picha inaonekana ni ya kitambo sana hapa. Hii picha ni ya kitambo sana HBABA, kipindi hicho ni wa moto, enzi hizo ndo anaimba mpenzi bubu, vitu kama hivyo, na IRENE UWOYA akiwa bado ni binti mdada mdogo sana. Kwa maana yake anatuonyesha kwamba HBABA na huyu dada ni kitambo sana wamefahamiana, yani sio leo sio jana, ila wamejuana kitambo sana. Yeye amekuja kusema kwamba happy birthday to you IRENE UWOYA, heri ya kuzaliwa IRENE UWOYA. Wanasema kwamba acha mwaka huu upite kama tulivyopanga, mwakani 2023 ndoa. Siongei tena, tuombeni uzima tu, ni ndoa tu. Allah akupe maisha marefu yenye baraka tele, IRENE UWOYA. Kwa maana yake nakwambia acha mwaka upite, kwa sababu mwaka wenyewe ndio umeisha hivyo, bado siku kama 20, sorry, bado kama siku 12 mwaka uweze kumalizika, kutamatika. Kwa namwambia acha mwaka upite, mwaka unaofuata mimi na wewe ni ndoa tu, hakuna kingine. Wasema fanya utafute hela, hakuna ndoa bila hela mzee baba. Wewe ni chawa tu, halafu unataka ndoa na IRENE UWOYA, utaweza kweli? Wasema umeshindwa mama wa mtoto wako kwa ubahili, utamweza huyu mwanamke ambaye ni jini mtumia pesa, halafu unajisemesha eti ndoa. Ndoa gani? Ndoa huu, ndoa wea. Wasema enzi zako uliwakula wote hao, kila misi ulipita naye, leo wanakuvimbia. Hongera sana mzee baba. Wasema sura yako hiyo kipindi hicho cha Saradini na Julitaxi. Wasema wewe jamaa, kuna siku utavalishwa gauni, acha uchawa. Wasema na dada yetu kipindi hicho alikuwa anatoka na wewe, maana hawa wanawake hawaaminiki, kwa sababu nyie ndio mlikuwa mastaa wa kipindi hicho. Kina Mondi kipindi hicho hata hawajulikani. Inawezekana kwa sababu unajua kipindi hicho kina HBABA ndo wasanii wakubwa, alafu walikuwa ni wachache sana Tanzania. Kwa hiyo huenda kweli Mwamba alibahatika kupata nafasi ya kutoka na bidada huyu, mwanamke huyu mrembo kabisa, IRENE UWOYA. Wasema wewe jamaa, kuna siku utavalishwa magauni wewe mwanamke kabisa, ila una sifa wewe, tunajua ulikuwa naye enzi hizo, ila saa hizi no, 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 hawezi kuwa na wewe. Tunafahamu kipindi hicho mmewatumia sana mabinti hawa, lakini kwa sasa hivi sio hadhi yako. Yaani huyu ashavuka mipaka kabisa, hawezi kuwa na wewe tena. Wasema alikubali kuolewa na wewe, basi na mimi nakuwa msengi. Wasema hata hawezi kukujibu, acha kujipendekeza kwa wasiokuwa na muda na wewe tena. Hata kama ulikuwa ni mpenzi wako kipindi hicho, sasa hivi hawezi kuwa na muda na wewe tena. Wasema Mungu wangu, miaka hiyo ulikuwa unatoka na wewe mwanamke. I say, hongera sana kwako. Wasema nasubiri comment ya UWOYA, akicomment tu mimi na kunya Instagram. IRENE UWOYA mara nyingi huwa anapostiwa na HBABA, lakini hajawahi kuja akacomment hata siku moja. Kwa unaona kwamba sisi huenda yeye ni matawi ya juu. Wasema HBABA baba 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 baba, nakupenda sana HBABA ba. Unasema kwamba kweli pesa ina nguvu kuliko Mungu. Ukiwa na pesa wanawake wote wanakupenda, wanakugombania, wanakusujudia na kukuabudu. Shikamoo pesa.
Lakini sasa hivi unaonekana wewe ni uchafu tu kwa sababu hauna pesa, hauna chochote, ndio maana wanakutenga. Kipindi hicho walikuwa wanakuheshimu, wanakuona una pesa, lakini sasa hivi ushakuwa chawa. Nani wakukupenda tena H Baba ndugu yangu? Nani wakukupenda H Baba ndugu yangu? Umepelea hapo, hauna nafasi tena. Wasema kuna jamaa pembeni linachungulia, au macho yangu yanaona vibaya. Wasema hapo alikuwa mnenguaji. Wasema kwamba H Baba, kumbe umekuwa na huyu mwanamke kitambo sana, umemfaidi. Wasema kwamba unaheka heka wewe kaka, ka haya bana. Wasema unaonyesha una hisia za kumpenda, alafu yeye wala hana time na wewe kabisa, hana muda na wewe. Pole sana H Baba. Wanasema kwamba wasaidizi house girl mwenye mafunzo, huduma hii inapatikana. Wanasema kwamba alafu Uwoya anapita shwa kama hajaona vile umemtakia heri ya kumkumba kuzaliwa. Wanasema inawezekana mwaya kipindi Wema Sepetu ana date na kina Mondi, huenda nawe pia ulikuwa na date na huyu bidada. Unasema kwamba ni TBT, lakini huwezi kumpata mwanamke kama IRENE UWOYA. Wasema unataka kuchukua chuma sio? Wasema enzi zako kama Jux wa sasa, kwa sasa wewe ni pimbi, sijui utofauti ni kuonyeshwa picha ya passport. Wasema akikujibu niite umbwa, nimekaa hapo. Aliyekuroga alishakufa kitambo sana. Nasikia kombe la dunia mwisho leo. Vipi kaka yangu, safari ya Katari unaenda? Maana Diamond alisema utaenda Katari na wewe ukatuaminisha utaenda, lakini mpaka leo hii nakuona upo tu, sijui shida ni nini kakaangu. Wasema kwamba yani H Baba hii picha anaitunza kuliko hata moyo wake, kila mwaka anaiposti, yani ishakuwa kumbukumbu yake kutuaminisha kwamba ashia kutoka na IRENE UWOYA. Wanasema kwamba amka usingizini, kumekucha bro, utajikojolea. Wanasema kwamba nauza mishikaki ya mende. Wanasema kwamba huyu bwana mdogo anatafuta comment, tumuongezee tu, hana kitu, mjinga huyu. Wanasema mumezoea Bongo Movie, kumbe mkiachwa poleni sana, ila ndoa hamna kitu kama hicho. Wasemaji baba, namshukuru sana Harmonize kwa kurudisha mjini, ulikuwa umeshakuwa choko tu, kumbe hela zote ulimalizia kwa huyu mwanamke kipindi hicho. Inaonekana ulikuwaga vizuri sana mzee baba, ila pesa zote zikaishia kwa kina IRENE UWOYA. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa H Baba wakimkataa kumwambia kwamba haiwezekani kuwa na pisi kama IRENE UWOYA. Wewe endelea kupambana na maisha yako, lakini huwezi kumpata mwanamke kama IRENE UWOYA miaka laki. Piga ua garagaza, huwezi kumpata mwanamke huyu. Umeona? Usijui una maoni gani? Weka comment hapo chini, sitapata nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.